Imam Alhadith Said Muhammad Bin Said AlBeidh. Siku hii ya leo ya tarehe 19 baada ya tarawehe huwa akija hapa, na mwanzo huwa katika dhuhuri katika Masjid Kilifi, kisha baada ya asri wa Masjid Amani, kisha kabla tarawih wa kabla lisha huwa katika Mahad Al-Alawiya Al-Qadiria Kongowea, kisha katikati kuna msikiti mwingine kwa Masjid Rashidina, kisha baadaye kuja hapa. Lakini sisi kutoka Masjid Kilifi kwenda Masjid Amani kwenda katika Mahad Al-Alawiya Al-Qadiria, na sasa tuko katika Masjid Al-Qadiria Al-Jilaniya, yani tuko katika Masjid Al-Qadiria Al-Jilaniya, tuko mahali kwa Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani ambaye tuko katika wajukuu zake na watoto zake. Na bila shaka mahali kama hapa madamu ni pa watukuu wa Sayyid Abdul Qadir Jilani, bila shaka siri yake na ile baraka yake na ile nuru yake iko. Nuru ilikuwepo hapa hakuna mwingine isipokuwa ni nuru ya Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani. Na kama unavyomjua Sayyid Abdul Qadir Jilani alikuwa ni katika mawalii wakubwa sana wenye karamati. Bwana mmoja alikwenda kwake akamwambia maisha magumu, riziki zimekuwa ngumu, sipati nini. Akamuuliza unakaa mtaa gani? Akamwambia nakaa mtaa fulani. Akamwambia kwenye mlango, ona mlango wenu wekeni pazia, mlango wenu hauna pazia, wekeni pazia. Alijua ule mtaa wenyewe, unajua mitaa ina safu zake za nyumba, mitaa mingine kuna majumba mageti, mitaa mingine kuna mlango mpaka ubishe, mitaa mingine milango iko wazi. Lakini akamwambia hiyo nyumba yako wekeni pazia. Basi yule bwana akaweka pazia. Baada ya kuweka pazia, muda si mchache akaona mambo yamefunguka, riziki inakuwa na dhiki ya maisha na dhiki ya riziki. Akaona riziki zinaanza kumkimbia tena, riziki, akaishi akapata raha. Sasa mke wake akasikia jambo lingine, riziki ipata sababu ndogo. Ule mmoja alimwambia Mtume alikuwa nyumbani na shida ya riziki, kwenda kuingia nyumbani, soma qul Allahu na umswalie Mtume na pia salama Mtume. Basi soma qul Allahu, umswalie Mtume, piga salamu Mtume. Basi ndio bwana akapigia, akapata riziki kudufu mpaka akawagawia majirani zake kwa qul Allahu na sala ya Mtume na riziki. Mwingine kwamba sallallahu mimi nataka riziki, hapa aina anta tasbih malaika, wewe kabla sala kusudi soma subhanallah, bihamdihi subhanallah, astaghfirullah. Akampa dua akasoma mara 100 akafungiwa. Basi na huyu aliambiwa weka pazia tu. Bwana akaweka pazia. Baada ya kuweka pazia mambo akafunguka riziki. Yule mke wake akamwambia, nimepata kabuli riziki namna hii. Basi huyo Sayyid Abdul Qadir Jilani ametufanyia tukapata riziki, kwa nini na yeye atupelekee Ikulu? Ndio mwalimu mpaka atufanyie zuri, na yeye kwa nini nifurahishe? Na ndio huwa kabuli. Hata mwalimu akija kwako najua usimwache bure bure, tunga sasa jazakallahu khair wa baada khair jannata wa naima. Ana chakula cha mchana ana chakula cha mpe chakula cha baba umwombe dua kwa kama ule mmoja kwa mtoto alieleza Nabii Isa, akata historia yake mpaka mwisho wa Nabii Isa amepandisha mbinguni. Nabii Isa kwa wapi? Kwa mbinguni. Ndio bwana alikuja pale ametoa khutba baada ya dhuhuri, baada ya asr, baada ya maghrib, hakuna mkaribishao, amekuwa na njaa. Na huyu mweleza Isa, tumueleza Isa mpaka ameelezeka mpaka mpanda mbinguni. Sasa amefika mlango, hakuna aliyepata chakula. Kalala muda saa 4 amekuishiwa na bwana. Kuishiwa labda kuja na saada. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Vipi maana darasa yako mzuri sana. Kwa hivyo unataka kujua huna Nabii Isa kule mbinguni ula nini? Atakuja Nabii Isa mbinguni, na maana apatisa mbinguni. Kabla mfumo wako. Hata kuja leo mbinguni ula nini? Mimi ndio katika ardhi juu nimekula nini? Kwa mchana sitarifu niulize mimi. Mwanzo niulize mimi, kisha niulize wa mbinguni ula nini? Sasa bwana apata milango akafunguka, ambata pazia.
Mimi siku fulani nilikuja kwako, nilikuwa na shida ya riziki, basi wewe kaniambia niweke pazia tu. Sasa alhamdulillah kufikiwa, akapata sawa, alhamdulillah, kampa akapokea. Sasa bwana kana wasiwasi, kwa nini akaniambia nitamshe pazia? Akamrudia tena, bwana Said tafadhali na swala sana. Mtu akiwa na matatizo akamwambia sana hili ameshajua tena mwalimu akamwambia kuna mweupe mweusi kwa rangi ya bluu chinja, atakuwa mambo tele wewe niambie, lakini wewe ukiambia some dua, ukiambia nichinje, umeambia itamsha pazia tu, kwa nini? Akamwambia sababu yake, akamwambia akamwambia ule mtaa wenu kuna mahasidi wengi na watu kuna alainu haqqun, na kuna watu ambao kwamba wanawapiga jicho nyumbani kwenu, waona kwenu labda mna riziki na mna. Sasa nimekwambia weka pazia, maana watu wataona tena ndani, na pia kuona ndani atakuhusudu tena. Kwa ile hasadi ilipoondoka ndio riziki imekuja. Inamaanisha ukikosa riziki ujue kuna hasadi, ukikosa riziki ujue alainu haqqun, jicho ni kweli. Kwa hivyo akamtibu kwa kuteremsha pazia. Maana kuteremsha pazia maana yake ile hasad kwa nini ingie. Sasa ni wapi mambo pazia? Kwa huyo ndio Saidi Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, Mwenyezi Mungu siri zake na siri zake na vitu zake. Tukiingia katika Tabaraka, ambao ni Tabaraka huwa ikisomwa katika mwezi wa Ramadhani kila siku ikitafsiriwa, lakini beti moja, lakini beti tano. Lakini leo tumesomewa hapa, tumeambiwa ukhayya, ndugu yangu, kwa maana taadhim ukhayya, akamchukua nikasema naomba la tansana ya ukhayya salih sahau ndugu. Basi ukhayya, ndugu yangu, laisa baada al-maut, hakuna baada mauti udhrun, kuna udhuru. Yani baada mauti udhuru wote ndio, hakuna sababu tena. Yani ukishakufa wewe kwamba Mwenyezi Mungu nitaka hiki, ukasema ya laitani qaddamtu li hayati, rabbi irjiuni la'alli a'malu salih, hakuna tena. Sasa fanya utakavyo, fanya mazuri, fanya mema, lakini ukishakutolewa roho hakuna tena uhuru. Maana huna uwezo kumwambia Mwenyezi Mungu nirudishe tena duniani, kwa sababu una kule mmoja alikwenda maziarani, akakaa kando, akatembea mswala, akaswali raka mbili. Baada ya kuswali raka mbili akalala, akasema akalala. Muda akamwota maiti aliyoko karibu pale, akamwambia wewe Sheikh, nimeswali raka mbili, hizo raka mbili kwa wewe sisi tunathamini khairu min ad-dunya wa ma fiha, yani sisi tunathamini kushinda dunia na zilizomo ndani yake. Akamwambia sisi hapa, nyinyi duniani mwafanya lakini hamulipi, lakini sasa hapa sisi twalipwa na hatuwezi tena kufanya. Tofauti ni hiyo. Yani hapa duniani fanya mema, utakwenda kuyaona akhira, utakwenda kulipwa akhira. Lakini ukishafika akhira, akhira ni darul hisab la darul amal. Yani akhira kwa chochote. Akaambia hizo raka mbili uswali wewe, sisi tutamani kukuswali lakini hatuwezi tena. Angalia raka mbili tujiweke raka 20. Yani maiti atamani, ambaye sina tamani nirudi duniani kuswali hizo raka mbili. Sina pesa tena. Kwa hakuna ukhaya, ndugu yangu, laisa baada al-maut udhru, hakuna baada mauti udhru, wala fi waqti hasbi sare, wala hakuna katika wakati wa kuvuna yale makulima badharun, kutia mbegu. Yani ukishakuvuna huwezi tena kutia mbegu mpaka ngoje tena mvua ije tena, na mvua haiji tena. Na duniani tumekuja kulima sisi, kuvuna tavuna wapi? Akhira. Hapa mvua kulima tu, kulima tu, kulima wewe huko ndio utavuna, lakini hakuna tena baada ya kuvuna isipokuwa ni sapo. Ndio yule mmoja akasema, man yazra khairan yahsud ghibta wa man yazra sharran yahsud nadama. Yani ukilima mazuri basi utavuna mazuri, na ukilima mabaya utajuta. Kwa hivyo sisi sote hapa ni wakulima, na ukulima wetu tutakwenda kupata wapi? Kupata akhira. Sisi tutakwenda kupata akhira. Ndio hapa mfalme mmoja aliambia watu watatu, akawatia katika shamba lake, akawaambia chukueni, niwapazikapo, mchukue vitu vizuri uniletee, kila mtu achukue. Wale watu watatu wakaingia kwenye shamba, shamba limejaa mazabibu, maembe. Sasa wakaingia pale, tunaona manyasi manyasi, wakaangalia angalia. Baada ya kuangalia, Yule mmoja, mfalme wangapi umetia matunda bwana? Akakuta manyasi yale kwa kwenye kikapu, nitapelekea yeye. Mwingine akasema angalia ile matunda yaliyoharibika haribika ile nimtilie, sasa ambaye ameharibika kitambo salama. Mwingine sema la, mimi nitaangalia katika mzuri yaliyoiva kwenye kikapu, alafu ni pelekee. Akaketi, imefika jioni, wakamwambia leteni kikapu. Kaleta kikapu kitatu. Kikapu chako vipi? Angalia kikapu huyu takatifu, hakuna matunda yote. Kikapu cha huyu matunda mengine mazuri, mengine mabaya. Huyu matunda mazuri wewe kweli. Mfalme nitakupa mimi haya. Alipofika akamwambia bwana, ndio umeleta nini? Takataka wewe, mwingine ameoza, mwingine mazuri. Wewe yote ni mazuri haya. Kila mtu kikapu chukua ende nacho kwao basi. Kila mtu kikapu. Jamaa akatuta yule mmoja, amechukua majani kule, amekuja kutia mbuzi na sungura kule. Yesa amechukua matunda kuharibika tu na faida yote. Yesa mimi nimefaulu. Basi ndio akhira, hiyo ndio akhira. Wewe ukichukua uchafu uchafu utakwenda kupata huko. Na ukichukua uchafu na mzuri basi utapata huku na huku. Na ukichukua mazuri utavuna mazuri. Basi akwambia taahab, jiandalie likaa kukutana ni mazidi fikri, yani jiandalie kukutana na Mwenyezi Mungu kwa kuzidisha kufikiri. Yani wewe atakaofikirie kwa hiyo utaonana na Mwenyezi Mungu. Ufikirie akhira, ufikirie hisabu. Mtume sema tafakkuru sa'atin khairu min ibadati sana, yani kufikiria saa moja ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima. Yani fikiria saa moja kushinda ibada. Yani kule kufikiria ndio unaleta kufanya. Unajua ukitaka jambo lote lifaulu, fikiria kisha ndio fanya. Usifanye bila kufikiria. Watu wengi kufanya bila kufikiria kisha ndio wakafeli. Mtume akamwambiaje, idha aradta tafala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khaira famdi wa in kana sharra. Kila kitu cha kufanya angalia, nikifanya mwisho itakuwa nini? Ikiwa ni nzuri basi fanya, lakini ikiwa ni mbaya usifanye. Wewe nataka ufikirie, mimi nitafanya amali gani? Mimi nina kasoro gani? Ndio Mwenyezi Mungu akasema wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Katika kufikiria ndio utapata ile fikra yenyewe. Na ukifikiria, Mtume asema tafakkaru fil makhluq wala tafakkaru fil khaliq. Fikirie nini kwa ziumbe, usifikirie katika nini mwenye kuumba, kile ni kiumbe. Kufikiria ndio muhimu. Kuna mtu mmoja alikwenda sokoni akamwona kasuku wauzwa, akauliza bei kasuku kama hichi, akaambia uzwa ngapi? Akaambia huyu wauzwa dinari 20, na dinari 20 karibu shilingi 400. Kasuku yule bwana alifurahi, hizi kumbe ndege wana market wapi, kasuku kidogo ni shilingi 20. Alikuwa akatoa bata mzinga, unajua bata mzinga kolokolo lile, kalibeba liwezi vuvu, kaleta sokoni. Kaleta sokoni kwa jamani, niliuza. Naliuza gani? Naliuza dinari 400. Kasuku za dinari 40, yeye za dinari 400, karibu 4,000 na kile uza mbuzi. Jamaa akamwambia salala ukidi ni hali bwana. 4,000 haya hilo linulilo dirham 3 5 tu kuja bebo. Kama nyinyi mnazimu sana. Juzi mmenunua kasuku kama hichi tu. Dinari leo za mzinga ile mwambie ati niuze dirham 5 siwezi kukubali. Mwambie wewe uelewi na wewe. Ule kasuku wazungumza, au bata mzinga zungumza. Sasa ule kasuku azungumza, lakini bata mzinga hazungumzi. Kila saa wafikiria tu kichwa chini tu. Kila saa fikiria. Wanamuuza bila fikiria sana. Unajua kuna anafikiria kama bata mzinga. Sasa tumeona kwa hivi. Wakati atakayozungumza atakayofikiria, basi ukifikiria ndio utajua. Ukifikiria na ukifikiria wale wale ndio ukaona maziara makaburi afikirie. Ndio Sayyidina Uthman ilikuwa kukitajwa kaburi alikuwa kilia sana, lakini kitajwa mauti hali sana, kitajwa hisabu hali sana, pepo hali sana, moto hali sana. Jamaa kama wewe Sayyidina Uthman, mambo yote ukitajua huli sana, isipokuwa kaburi tu hali sana. Akasema kwa sababu nikifa niko na watu, nikisabia mbele Mwenyezi Mungu niko na watu, nikiingia peponi niko na watu, nikiingia motoni nitaingia wengi, lakini kwenye kaburi niko peke yangu. Na ni awalu min manazili al-akhirah wa akhir manzili min manazili dunya. Kwa hiyo inalia kwa niko peke yangu. Kwa hivyo wewe ukifikiria jambo lote atakalofikirie, na Na mtu yote akwambia kitu usimjibishe haraka, mwambie nitakujibu. Kesho nitakujibu. Usifanye haraka haraka, sasa utakuwa utakisimama. Yoyote akikwambia lolote, bwana nitakurudisha, wataniangalie, watafikirie. Ajibisha sasa bwana, mambo mpaka tufikirie. Basi taahab, jiandalie bidika kutana bimazidi fikri, kuzisha kufikiri. Fanahnu, sisi, wa kullu man fiha, na kila aliyoko katika dunia, kasafrin, ni kama wenye kusafiri. Sisi tusafiri. Unajua binadamu mfano wetu ni mfano waliopanda katika basi. Unajua basi Basi lenda safari ndefu, basi lenda Nairobi, tupakia abiria full, lakini abiria sio express. Hili basi la hapa na hapa, kama ile Kenya basi vile, hapa na hapa. Sasa basi kama hii yenda Nairobi, kila mahali ateremsha watu. Mazera ateremsha watu, Marekani ateremsha watu, Samburu ateremsha watu, Taro ateremsha watu, Boya ateremsha watu, Mtito ateremsha watu, kila mahali watu washuka, ndio dunia. Sasa ni dunia, sisi kwa basi, lakini kila mtu ana sehemu yake ya kushuka. Ukisema sehemu, maana kila mtu ana umri wake. Unajua umri haulingani, wengine kwa vijana, wengine kwa wazee, yani kila mtu kwa namna zake. Lakini basi itakwenda Nairobi, lakini Nairobi ni kiama. Kwa sasa yule mwenye kufika kiama ndio mushkili. Maana basi hii ni ya dunia, hata ikifika Nairobi basi empty, hakuna yote. Na sisi tutakuwa shondoka. Kwa sisi kasafiri, sisi tumepanda katika basi na kila mtu ikifika mahali pako atateremsha tu, haya ushafika bwana. Maana ni umri. Utaona mauti, Imam Ghazali akwambia mauti hayana miaka, mauti hayana hali, mauti hayana zama. Mauti hayana miaka. Si kwa mtu akaenda miaka fulani atakufa miaka yote za kufa. Kidogo wengine kufa matumboni haswa hata dunia hajaiona. Naona umri wako uliokuwa nao, kuna wadogo wako, kuna wakubwa wako, kuna kama wewe, ndio mauti. Kwa hayana miaka wala hana wakati. Siku watu siku fulani hufa, kuna Desemba watu hawafi, kuna Christmas hata atakufa vipi? Kufa kuna Desemba, kuna Januari. Hapa. Wala mauti si hali. Wagonjwa hufa wazima, magonjwa wengine si katika divu, gonjwa hufa wa hakuna miaka. Bwana mzee, mwingine bwana nitakufa lini bwana? Mimi babake babu yangu kwa hai itakuwa mimi. Si uja bwana. Wangapi alizika vitu zao? Wangapi? Yani mauti hayana miaka. Mauti hayana wakati. Mauti hayana hali. Mtu mwenye nguvu zake aweza kufa na mtu mgonjwa akapona. Kuna watu kadhaa walikuwa wagonjwa kwa hospitali. Mtu amekwenda kuangalia, basi yule hospitali amepona, yeye alikuwa anamwangalia ndio amekufa. Yeye ndio kuja kumzika. Wa nahnu, basi sisi, fa nahnu sisi wakulu manfia kasafrin, kama wenye kusafiri. Dana minna, imekurubia kwa sisi, arrahilu, yani safari. Ya mtu kiandalie safari. Wa mahadi dunya idari iqamati wa ma hiya illa katariq ila alwatan. Hii ni siku ya kupita njia. Dunia nzima kupita njia. Hata ukaishi vipi mwisho atafanya. Nabii Nuh aliishi miaka zaidi ya miaka 2000 aliishi. Aliuliza umeonaje dunia? Akasema hata sitakuwa kama. Nimeona nimeingia mlango wa nyuma katika mlango wa mbele. Miaka yote 2000 ambayo nimeingia. Hadi sisi tunaishi miaka 20 40 kwa vipi? Dana minna, imekurubia kwa sisi arrahilu, usafiri, ala wifazi, ila haraka. Yani sisi twende haraka. Ndio mtu mmoja alikuwa mgonjwa taabani, kwa kitandani, mke wake amhudumikia, Mungu akampa mke wake, mke wangu njoo kidogo, lakini mume wangu nitakwambia kitu, kumradhi, nini? Hebu nenda kaoge. Kaoga. Mume wangu ushaoga, hebu jipambe. Leta baani mimi jipambe, tengeza nywele zako, vaa veli lako. Mwanamke akajipamba, akatengeneza nywele zake, akakaa kwenye kitanda. Sasa mume wangu asemaje? Hali nini? Kwamba sikiza bwana, mimi namuona Israeli azunguka. Sasa Israeli azunguka, nimekwambia wewe ujipambe uje ni mzuri, maana Israeli kwa wewe kishuma atakupa roho yako utasalimika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu. Inshallah barnamij ya kesho adhuhuri itakuwa Saroi na baada ya asri itakuwa Masjid Nur, kabla ya tarawehe baada ya shabasha itakuwa hapa Masjid Inshallah.
Ya Bangladesh.
Sababu la tutasema tumchangie pia haikuna faida. Kwa haya maneno tumepewa, ni dhahabu, ni lulu, ni marjani na mitunu tumeletewa. Kwa hivyo alhamdulillah, tumshukuru na tunasema tena hapa ni kwake, tumkaribisha zaidi. Lau apata nafasi tena, hata kama ni kesho pia tumkaribisha kwa sababu hakuna faida katika dunia kama ilmu. Ukipata ilmu ndio mambo yetu ya panda juu na ya juu. Kwa hivyo ilibaki atulie Fatiha na atulie dua, dua ya mchanganyiko wa kila kitu inshallah taala, na hii tutamwachia yeye inshallah taala.
Inshallah kwa mwanzo yeye yake pamoja na ndugu wake na pamoja na wazee wake wote ambao walikuwa hapa na wazee wetu marafiki wetu wote warhamu na kuombea dua ndugu zetu na mapenzi yetu washinde. Mwenyezi Mungu atupe mambo yetu, Mwenyezi Mungu atupe riziki tukufu, Mwenyezi Mungu atupe afya, Mwenyezi Mungu atupe uzima, Mwenyezi Mungu atuepushe hasadi, atuepushe sihiri, atuepushe uchawi, atuepushe balaya, atuondoshe dhiki, atufikie madeni yetu. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amwondolee, kila mwenye madeni Mwenyezi Mungu amwezeshe alipe, na kila tunalotaka Mwenyezi Mungu atupe, na kila asilotaka Mwenyezi Mungu atuepushe. Mwenyezi Mungu atakabali swala zetu na saumu zetu na amali zetu na sadaka zetu katika husni khatima wal maut, asamehe madhambi yetu tuwe peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kusoma al-asr lake bila udhu na qul Allahu tatu kuwapelekea amwat, na hizi wal asr lake bila udhu tukiombea sisi kwa hapa. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Ila fi Quraish ila fi rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri an-naffathati fil 'uqad min sharri hasidin. Allahumma salli ala dhalik, Allahumma salli ala dhalik, Allahumma salli ala dhalik, wa ithbata an-nar wa idh kalam wa kalam wa لهم أحمد كان ويام في دار كرامة رحمتك وبارك الصالحين وآل بقي. اللهم قد عاجلا وعاجلا في الدين والدنيا والآخرة ما قال وحل ولا تقربنا مولانا ما معنا بحق إنك غفور حليم بجواد الكريم والرحيم. اللهم يسر لنا ما نريد ونجل الفقار بك لطيف. اللهم اسألك رزقا واسعا وعلما نافعا مشكورا. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن لا تجعل سهلا فاجعل امورنا كلها سهلا فاجعل امورنا سهلا فاجعل امورنا سهلا. اللهم صل على نور انوار وسر اسرار واخلاقيات ومفتاح باب الاسرار سيدنا محمد المختار وآل الاطهار واصحابه الاخيار عدد مثلاله برحمة صلى الله عليه وسلم. اللهم صل